Habari hii inatokea mkoani Arusha katika halmashauri ya Meru. Anaripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Halmashauri ya Meru iliyopo mkoani Arusha katika kuadhimisha miaka 61 ya uhuru wa nchi ya Tanzania ambayo kilele chake ni Desemba 9 mwaka huu, imefanya mdahalo maalum uliokutanisha wananchi, wanafunzi, wanavyuo, viongozi wa dini, wa mila na wanasiasa pamoja na watu maarufu ili kujadili kwa pamoja hatua ambayo nchi imepiga ya kimaendeleo katika kupambana na maadui watatu wa taifa hili waliotangazwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa uhuru, ambao ni ujinga, maradhi na umaskini.
Zipo enzi zile kwenda chuo kama mzee wangu pale alivyosema, au shule ilikuwa ni kuchaguliwa, sio kufaulu. Waliokuwa na faulu walikuwa wengi, shule zilikuwa chache, walikuwa wanaenda wachache. Mi kazi yangu niliyopewa ni ndogo tu, nachowasihi kizazi cha leo, jitahidi sana kusoma vitabu, na vitabu siku hizi ni rahisi. Hata simu zenu hizo mkitumia ni vitabu vizuri tu, unaweza ukasoma historia ya nchi yako, kulikuwaje na sasa kukoje. Baada ya kusema hayo machache, mkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Meru.
Yetu hii ni lazima tukubali sasa hivi vyuo vya VETA ni muhimu sana, yaani lazima tukubali. Nilikuwa na mtaalamu mmoja kutoka Ujerumani alisema wameendelea, lakini vyuo vingi ni vya nini? VETA, kwamba mtu anatoka pale, akitoka anaenda kufanya shughuli. Tukisema ni tu chuo kikuu hicho hicho, kinapokuja sasa huku mtaani mambo yanakuwa magumu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mimi mgeni wetu rasmi, lazima tuishauri serikali kwa kweli, kama inawezekana angalau kila wilaya tukao na chuo kikubwa cha VETA ambacho kitahudumia wale wananchi, hasa wanapomaliza kidato cha nne waweze kwenda kule ili kujifunza mambo mbalimbali, ujenzi, kuna huyu atajifunza hiki. Wakimaliza pale tayari wanakuwa na ajira ambayo wanaweza kufanya wenyewe, hata kama ni kushona kama ulivyosema, unaenda kule unafundishwa nao ni mtaalamu. Kwa kusema kweli, mimi ndio nilikuwa nasema kusema kweli, mgeni wetu rasmi.
Jina naitwa Charles Chazuka, ni mkufunzi hapa chuo cha walimu. Katika kuondoa ujinga, bado tuna wanafunzi kibao au wengi ambao kusoma, kuandika na kuhesabu ni changamoto. Je, dosari hiyo sisi tunaifanyia kazi gani kama wilaya ya Meru ili tuondokane na changamoto hiyo? Tunamaliza watoto shule ya msingi, kumbe tutakuwa na kizazi kingine tena cha watu wazima wasiojua kusoma na kuandika. Hilo naomba mkuu wa wilaya alichukue, tulifanyeni kazi. Mwalimu Nyerere alifanya, kulikuwa na kisomo kisicho cha manufaa, kulikuwa si na kisomo cha nini, madarasa ya elimu ya watu wazima yalianzishwa.
Tuvikuze hivyo. Tunashukuru Mungu kwamba hata mtaala wetu unakoelekea unawalea watoto katika njia hiyo. Tumlee mtoto na kipawa chake. Kama umemwona mtoto anapiga gitaa kuanzia akiwa mdogo, peleka huko. Kama umemwona anapenda kufuga vikuku, hebu mpe kuku tatu, akiziweza muongezee tano. Kuna kitu kinalipa kama mradi wa kuku siku hizi. Kila mtu ajikwambia nina kuku zangu 200, nina kuku zangu na kadhalika. Mimi niseme hivi, sitaki kuongea mambo mengi, ninataka nimalizie hapo, lakini ujinga ni adui, tunapambana naye. Tunaipongeza serikali kwa juhudi ambazo wamezifanya so far, lakini hatukati tamaa kwa sababu kila siku wanazaliwa watoto wengine.
Kwamba serikali yetu haikuchoka kupambana na kuchukua hatua mbalimbali za kupambana na adui umaskini. Na katika miaka ya 1900 serikali yetu pia iliendelea kupambana kwa kuleta sera za kitaifa na kimataifa zenye kulenga kutokomeza adui umaskini kwa ukubwa na hatari yake. Kwa hivyo serikali yetu ilianzisha miradi mbalimbali. Kwa mfano, tulianza miradi ya kimataifa, mfano tukawa na malengo ya milenia, malengo endelevu ya maendeleo, lakini pia kadhalika kwa undani tukawa na mikakati mbalimbali, mfano Mkukuta, mfano Mkurabita, mfano TASAF. Kwa mfano, kwa mwaka jana tu 2021 TASAF iliweza kuhudumia kaya za kina mama wajane kaya milioni 1,275,193 kwa kiasi cha pesa milioni 47 551 milioni 47 laki tano hamsini, laki tano arobaini na moja mia mbili sabini na saba. Kadhalika pia TASAF hiyo hiyo kwa mwaka huu 2022 iliweza kuhudumia kaya milioni 1,275 kiasi cha pesa milioni 47,938,508. Kwa hiyo unaona Jinsi ambavyo serikali yetu haijakata tamaa au haijarudi nyuma katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo, lakini pia tunamshinda adui umaskini. Tuko pamoja?
Benki na tunasema NMB karibu yako zaidi, tunasogeza huduma. Na mawakala eneo langu hili na wakala wasiopungua 70 na ATM tunaendelea kuongeza, lakini sasa hivi ziko ATM 4. Sasa tunazungumza haya yote kwa sababu ya ile amani na utulivu, lakini pia na maendeleo ambayo serikali inaendelea kupigania kupitia kodi zetu, michango yetu na mashirika haya, ili kuendelea kuongeza uchumi wa taifa kuendelea kukua siku hadi siku. Na tumepitisha kwenye historia, enzi hizo walikuwa wanapanda, na mimi nishapanda treni ile kabla ya kufa kabisa. Tulikuwa ukipanda treni unakutana na production za kutembea siku 3 4 kutoka Shinyanga, kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam siku 2 3. Sasa hivi leo tunagusa button, umetembea siku moja umefika. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana kiuchumi. Kwa hiyo kama NMB tukasema basi sisi tushiriki, tuseme mawili matatu kuhusu benki, lakini tuendelee kuwapa moyo wananchi na wadau wote kwamba jamani, tunapiga hatua kubwa sana kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kama taasisi ya benki uchumi unakuwa tunauona katika nyanja zote. Tumezungumza wale maadui wakubwa watatu: ujinga, maradhi na nini na umaskini.
Lakini pia tumeona kasi kubwa sana kasi kubwa hasa sana hasa katika kipindi cha awamu ya 5 na awamu ya 6 katika ujenzi wa vituo vya afya kwenye kata, lakini zahanati katika kila kijiji. Lakini pia kumekuwa na maboresho makubwa ya huduma za kibingwa. Hizi huduma za kibingwa zamani nafikiri kukutana na daktari bingwa ilikuwa kazi sana, ilikuwa lazima ufike Muhimbili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika mikoa yote ya Tanzania ukitaka kukutana na daktari bingwa ni lazima usafiri kilomita nyingi sana ili kukutana na daktari bingwa. Lakini sisi sote ni mashuhuda sasa hivi kwamba kwenye vituo hata vya afya tunakutana na madaktari bingwa, kwenye hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, kitu ambacho huko nyuma hakikuwepo. Lakini pia kumekuwa na ongezeko kubwa la bajeti kwenye vifaa tiba, lakini pia kumekuwa na ongezeko kubwa sana kwenye upatikanaji wa dawa, kitu ambacho ukiangalia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita bajeti ya vifaa tiba imeongezeka maradufu. Kadhalika bajeti ya madawa imeongezeka pia maradufu. Kwa kuna ongezeko kubwa hilo la kibajeti, kitu ambacho ni tafsiri ya uboreshaji wa huduma za afya, hivyo kuimarisha mapambano dhidi ya adui maradhi.
Katika siku hii mimi nimechukulia kama siku, mtu kama unataka kuwa huru lazima uwajibike. Nimepata pointi kutoka kwa mama pale alipokuwa anaelezea. Ukitaka kuwa huru lazima uwajibike. Ina maana gani? Kwamba usipofanya kazi huwezi kuwa huru. Nikiwa na maana gani? Utakuwa ni mtumwa, utakuwa ni tegemezi, utategemea kutoka kwa watu wengine. Lakini pia kama sisi wadau wa maendeleo tuinvesti sana katika kuelimisha watu namna gani ya kuwajibika wenyewe kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe, kwa sababu naamini kwamba usipotumia akili au uwezo ulionao au muda ulionao kwa ajili ya mafanikio yako wewe mwenyewe, kuna wenzako watatumia huo muda wako, watatumia maarifa yako, watatumia ujuzi wako kwa ajili ya maendeleo yao. Asante.
Awamu sita zimefanya kazi kubwa sana katika maeneo yetu ya nchi nzima. Mambo yote tunayoyaona haya, Baba wa Taifa yeye alifungua njia, viongozi waliofuata wao waliendeleza yale yaliyotekelezwa na Baba wa Taifa. Na leo katika awamu hii ya sita, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kutuhimiza kwamba kazi ifanye nini? Kazi iendelee. Kwa hiyo tuna maana kwamba kazi zilizofanywa na Baba wa Taifa leo tunaposhuhudia miaka 61 ni kazi zile zinaendelezwa na nchi yetu na viongozi wetu, na mwisho wa siku ndo kizazi hiki tunakiona nacho kinaendelea kutumia matunda yaliyoandaliwa kipindi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoahirisha siku ya leo kwenye kauli mbiu wanayosema miaka 61 ya uhuru, tunaposema amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu, tuna maana kwamba tangu tumekaa hapa hujasikia mtu anaguswa na mtu mwenzake. Tangu tumefika asubuhi ya leo hujasikia bomu kama alivyokuwa anazungumza. Maeneo mengine mkikusanyika hivi tu, maadui wenu ndio wanajiandaa kurusha mabomu na kuharibu vichwa asili za watu.
Lakini kwa nchi yetu Tanzania, tangu tulivyokaa hapa, unatoka, unarudi, unaondoka, unatembea, unahakikisha una usalama kufika nyumbani kwako. Kwa yote haya lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini bado kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru viongozi hao waliofanya kazi yote haya ambayo tunaona siku ya leo. Tunajifunza nini katika miaka hii 61 ya uhuru? Tunawafundisha nini vijana wetu hawa? Tunawafundisha ushujaa upi katika maendeleo yatakayokuwa katika kipindi chao cha maisha yao? Tunawafundisha nini kuhusu ustawi wa jamii? Tunawafundisha nini kuhusu maendeleo? Tunawafundisha nini wafanye nini katika kipindi hiki, kipindi cha kesho na kipindi cha kesho kutwa? Lakini sisi ambao tupo kwa leo, tunapokuja kung'atuka, hata Baba wa Taifa aling'atuka, tumeacha legacy gani katika maeneo yetu? Sasa hivi kuanzia ngazi ya kata kuna shule za msingi, kuna shule za sekondari, kuna vyuo kwenye maeneo yetu. Tunashindwa nini sasa kuhakikisha sisi kama Watanzania, kama walimu, upande wa shule zetu za msingi, kuhakikisha watoto wetu wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu? Nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo umetupitisha kwenye kongamano hili, kwamba tuhakikishe hili sasa linakuwa mwanzo na mwisho. Katika mwaka ujao Mungu ataendelea kutujalia tunaposherehekea miaka 62 ya uhuru, swala la mtoto wetu ndani ya kumaliza darasa la 7 asijue kusoma tulikatae kama ukoma. Na kwa kweli tukikuta katika mwaka huu unaokuja watoto wamemaliza darasa la 7 tukagundua kuna mmoja zile KK zetu hajui, lazima tujiulize sisi nafasi zetu katika nchi hii ni nini?
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 1591.